Takwimu mpya za chuo kikuu cha Johns Hopkins zinaonyesha kwamba watu 3235 waliokuwa wameambukizwa virusi vya korona katika nchi 52 za Afrika wamepata afueni. Takwimu hizo zilizotolewa mapema Jumatano Aprili tarehe 15 zinasema kuwa visa 16265 vya ugonjwa COVID-19 vimethibitishwa kufikia sasa katika nchi hizo za Afrika. Kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, watu 873 wamefariki barani Afrika kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Nchi 52 za Afrika zimeathiriwa na virusi vya korona, huku nchi mbili tu za Lesotho na Komoro zikiwa hazina kisa chochote hadi sasa cha ugonjwa huo angamizi wa kuambukiza. Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO, Algeria inaongoza kwa idadi ya vifo na maambukizi barani Afrika, na kwamba hadi sasa watu zaidi ya 300 wamekufa kwa korona katika nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika na walioambukizwa ni karibu 2000. Mataifa mengine yenye maafa makubwa yanayotokana na korona barani humo ni Misri ambayo imepoteza watu 178, Morocco ambako watu 127 wameaga dunia, Tunisia ambayo ina vifo 34, Afrika Kusini iliyo na vifo 27 na Burkina Faso iliyo na vifo 30. Huku hayo yakijiri, Marekani imevunja tena rekodi ya vifo vya siku moja vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 ambapo nchi hiyo imesajili vifo 2228 kwa siku moja na kufikisha idadi ya vifo nchini humo hadi 26,064, nchi hiyo ikiwa imeandikisha maambukizi 614,264 ya korona. Viwango hivi vya maambukizi nchini humo, nchi ya tatu kwa idadi ya watu ulimwenguni na ya kwanza kwa uwezo wa kiuchumi, ni mara tatu zaidi ya nchi nyingine yoyote. Rekodi ya juu zaidi ya vifo kabla ya hii ilitokea nchini mumo humo ambamo watu 2069 walitangazwa kuaga dunia Ijumaa iliyopita. Rais wa taifa hili Donald Trump amesema uongozi wake utasitisha ufadhili kwa shirika la afya ulimwenguni WHO, analosema limeshindwa kabisa kufanya majukumu yake muhimu katika kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Ameushtumu Umoja wa Mataifa vilevile kwa kutoweza kukabiliana na kusambaa kwa janga hili la virusi vya korona ambavyo vilianzia nchini Uchina na unapaswa kulaumiwa. Trump awali alishtumu WHO kwa kuipendelea Uchina, japo naye anakosolewa nchini mwake kwa namna anavyokabiliana na mlipuko huo. Mwaka jana, Marekani, mfadhili mkuu wa WHO, iliipa WHO msaada wa dola milioni 400 ambayo ni asilimia 15 ya bajeti ya shirika hilo la afya lenye makao yake makuu jijini Geneva, Uswizi. Kando na Marekani, mataifa mengine yenye maafa ya juu ulimwenguni kutokana na COVID-19 ni Italia ambako watu 22,000 wameaga dunia kati ya maambukizi 163,000, Uhispania ambayo ina vifo 19,000 kati ya maambukizi 178,000, Ufaransa ina vifo 16,000 kati ya maambukizi 144,000, Uingereza inaomboleza watu 12,107 kati ya maambukizi 93,873. Ulimwenguni kote watu milioni 2,014 wamethibitishwa kuugua ugonjwa huo tangu ulipuke mara ya kwanza Desemba mwaka jana mjini Wuhan nchini Uchina. Watu 127,594 kati yao wakiaga dunia, huku hadi sasa watu 491,824 wakitibiwa na kupona. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.